Naam, moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Itilima. Mbunge wa jimbo la Itilima mkoa wa Simiyu Njalu Daudi Silanga amesema miradi ya kimikakati inayoendelea kujengwa jimboni kwake na kwingineko nchini ni kielelezo cha uongozi thabiti wa serikali iliyopo madarakani. Njalu, alimaarufu kwa jina la Profesa wa Maendeleo, ameyasema hayo mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipozuru wilayani Itilima.
Ghala hili lina uwezo wa kuhifadhi kilo 1500, milioni 1.5. Maana ni kwamba ifunguliwe kituo kidogo cha mauzo ya mahindi kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu na wilaya ya Itilima, iwe NFRA ili iweze kuhifadhi mahindi ya wananchi, na inapotokea janga la njaa na kwa sababu ya na maafa, ili wananchi wa mkoa wa Simiyu waje hapa Itilima wao wapate pesa na ajira zitaongezeka. Vile vile tutaongeza uchumi kwenye maeneo yetu. Niombe jambo Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mwenye Wizara, tulizungumza naye akaniahidi, na ndio maana amekuja akasema jengo hili badala ya kukusanya mahindi kwa wananchi na kuondokana na kesi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, iwe hifadhi ya NFRA imekamilika, maabara ipo, mambo yote tulikuwa na baba waziri mkuu yake kiwango hiki. Ukitupa sisi Wanasimiyu, Wanaitilima, tutapata mapato ya ndani, lakini vile vile tutaongeza uzalishaji mkubwa na tutaleta pesa nyingi kwa wananchi wa wilaya ya Itilima.
Njalu ameshukuru pia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, daktari wa heshima, kwa namna inavyoboresha sekta ya elimu katika jimbo la Itilima.
Kwenye elimu eneo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo miradi ya TASAF. Tunapozungumza hivi karibuni pale ulipopita kwenye wingi wa watu, kuna shule ya sekondari kupitia mradi wa TASAF umekamilika na mambo yanaendelea. Na kwenye kata hii tumeleta mradi kijiji kinaitwa Nyang'ombe, nako kuna godauni ya TASAF na kwenye tumeenda kujenga shule ya sekondari. Haya ndio matunda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwenye mabarabara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mabarabara, kwa sababu tunao mkutano wa hadhara, nataka tu niwaambie pale makao makuu tumepata kilomita 5 za lami. Ubize uliokuwa pale, ndio maana hata mkutano tumeona tusiweke pale. Kuna kilomita 5 za lami. Kwenye fedha za barabara tumepata takriban bilioni 3.5. Kwenye afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata bilioni 3.9. Yote haya ni maendeleo kwa kutambua wananchi wanapata huduma safi na salama.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.